Na washikaji zangu wa Kampala, Uganda pale time hapa 90.0, nikamwambia sikilizeni nyie Lwatan, nikasema tukutane sote Planet Bongo. Taarifa naipata kutoka mitaa ya Kampala zimezimwa zote, upande wa pili tunasikika sisi time hapa. Nikaona sio mbaya, ngoja nirudi pia nichukue ushindi nyumbani. Nikawapigia simu washikaji zangu wa Dodoma pale 99.6, nikamwambia sikilizeni nyie, fanyeni kutune Planet Bongo. Wakanambia mzee, leo lazima tuhakikishe tunaisikiliza show kama kawaida yetu, tunadebedesha. Naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na kama kawaida mzee, tuko zetu live kutokea Mikocheni, Dar es Salaam. Rich Msafi, Conboi Kana Bino, gang nzima iko ndani ya mjengo time hapa, inabidi tuzungumze wazee. Bino, vipi kwanza?
Yeah.
Uko mzuka?
Kama kawa.
Napenda sana ambacho huwa nakisikia kwako, kwa sababu mara nyingi umekuwa ukishare na mimi vitu vipi ambavyo sivijui kuhusu wewe. Last time ukiacha leo, last time tulizungumza almost lisali moja na nusu baada ya interview kama unakumbuka.
Yeah. Yes. Ilikuwa Mbezi nadhani. Yeah.
Tuliongea vitu vingi sana siku hiyo, tukaongea vitu vingi mno.
Yeah.
Sasa leo nataka nimpate Conboi ambaye watu wengi labda hawamfahamu. Conboi yule ambaye ame struggle kwa maana amepoteza wazazi akiwa bado mdogo, akapambana, akaja, akakua, akapata jina, akafanya kazi zake, akakumbana na changamoto lakini bado anapambana nazo. Kuna vijana wako mtaani sasa hivi na wanamuona Conboi kama mtu ambaye anawa inspire na vitu vingine kama hivyo.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kijana anayetamani kuwa kama wewe, unaweza ukamwambia nini? Kijana ambaye anatamani awe wewe, unaweza ukashare naye nini sasa hivi?
Mi nadhani watu wanakuwa sio kutamani kuwa kama wewe, ni kutamani tu ile mentality ambayo mtu anakuona nayo, kwa sababu anakuonea uko njiani na kama you tryna go somewhere, una future yani. Kwa hiyo ninachoweza kusema sisi vijana, inspiration inatoka kwetu sisi wenyewe sometimes, sio paka itoke mbali kwa mtu ambaye yuko nje ya nchi, lakini ni kuonyesha kwamba mfano hai wa vijana. Mara nyingi nasema hivi, mfano wa kijana ambaye anatoka mtaani kabisa na kule mtaani ambapo panaweza pakakuharibu kabisa yani. Unajua kuna vitu vingi, lakini bado we still pushing na tunaamini kwamba we are better than huo mtaa, na ile mentality ya kuwa na limitations nyingi, ya kuwa na negativity nyingi, kwa sababu tunazungukwa na a lot of negativity. Nchi yetu bado inaendelea, kwa hiyo elimu bado kwa uchache, asilimia kubwa ya watu bado hawajaelimika. Kwa hiyo katika sehemu kama hiyo lazima kutakuwa kuna limitations nyingi kwa sababu ya elimu na negativity nyingi kwa sababu ya umaskini pia. Kwa hiyo ni mentality ya kujiona kwamba niko tofauti, I deserve better, I can be better than hii hatua yangu nilikopo sasa hivi, na I'm not gonna settle for less, kwa sababu vision yangu kubwa haijalishi wapi ninapotokea.
Ni kitu gani negative umewahi kukumbana nacho kwenye mziki ukasema kuna siku nitakuja kuwaambia watu? Umekabiliana nacho, maybe umekishinda au bado unakabiliana nacho, lakini ukajisemea kuna siku nitakuja kushare na watu hiki kitu ili na wao wajue madhara au changamoto kama hii wanakabiliana nayo vipi?
Kuna mengi mno njiani, lakini kikubwa ambacho ndio baraka yenyewe wakati unaanza kufanya, ulivyoamini kwamba unafanya na you gonna do that, ile ni baraka tosha. Kwa hiyo hicho cha kwanza, lakini kingine ni kwamba amini kwamba universe haisikii unachokiongea wewe moyoni. Yes, universe haiwezi kusikia wewe unachoongea moyoni, lakini nani anasikia unachoongea wewe moyoni? Ni wewe mwenyewe na your subconscious mind, yani tuseme Mungu pia anaweza akakusikia. Lakini once unakitoa hiyo energy, unaitoa tu nje, jua kwamba umeshairuhusu kwamba universe ipokee. Kwa hiyo hakikisha energy zako, vitu unavyojitamkia viwe always always viwe ni positive kwako mwenyewe, kwa sababu universe inapokea hiyo na haijui kitu utani wala nini. Chochote unachokitoa universe inapokea. Kwa hiyo once umekubali kwamba hiki kitu nikitoe, hakikisha umekitoa kwa moyo wote, kwa sababu universe is gonna receive that na itakurudishia tena wewe. Kwa hiyo ukitoa negativity, best believe you're gonna receive that. Kwa hiyo huwezi ukawa unajiambia maneno mabaya kwa sababu una shida ukasema kwamba da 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 Jua kwamba universe inapokea na inakuweka huko huko, na ulimwengu hauna huruma, unapokea vyote ambavyo sisi tunavipa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba vyote tunavyovitoa ni vya kujitamkia sisi ukubwa, uzuri always.
Hivi mwanangu wewe unatamani uwe baba wa aina gani? Kwa sababu unajua self conscious yako iko deep sana kiasi kwamba najaribu kuangalia una familia unailea miaka 30 ijayo. Hapa katikati unatamani uwe baba wa aina gani? Uache nini? Uache legacy gani kwenye watu wanaopita kwenye mgongo wako?
Bwana, swali sensitive sana kwa sababu I'm not perfect. Bado mi pia najifunza. Nitakachoweza kukifanya kwa kizazi changu ni kuwaonyesha kwamba sisi na namna ya sisi tunatakiwa tuwe wanafunzi katika hii dunia ili kuweza kujua purpose zetu za hapa duniani ni nini hasa, nje ya kelele zote, distraction zote, lakini kuna ile purpose ya kila mwanadamu, ana purpose yake, na kuitambua hiyo inabidi uwe na utulivu wa kuweza kuzungumza naye mwenyewe, kwa sababu mtu ukisema unazungumza naye mwenyewe unaweza kusema kwamba maybe nikikaa tu mwenyewe somewhere nitakuwa nasema kwamba Conboi, ebu kaza, fanya hivi. Sio hivyo. Kuna namna ukiwa katika utulivu wa hali ya juu, hauongei, hausikilizi chochote, upo katika eneo ambalo lenye utulivu. Kuna muda utasikia tu kuna sauti ambayo sio sauti, lakini like deep inside you yourself, within you utasikia kuna sauti inakwambia vitu, na kuisikia hiyo sauti inahitaji utulivu wa hali ya juu. That's what I'm trying to tell these people, yeah.
Kuna mwenetu huyu mi Drew nimezungumza naye kidogo kumhusu yeye, lakini nilikuwa natamani kumsikia kwanza. Anasikia Kiswahili au mzee vipi?
Anasikia, anasikia, anasikia.
Ni nani? Ni K Slim, ni AK Slim.
Naitwa AK Slim. Ndio.
AK Slim, ili jina lako limetokana na nini? Kwa watu ambao wanasikiliza Planet Bongo, hii ndo mara ya kwanza tunafanya interview na AK Slim, na nimeambiwa ni kijana wa Kitanzania lakini Canada ndo umeishi sana huko.
Hata nimekulia Canada na mimi Mtanzania, lakini baba yangu Mtanzania ni half caste, Tanzania na South Africa.
Okay.
Mama yangu ni mix ya pia Nigeria na Black American.
Aha.
Lakini nafuata sana Tanzania, napenda Tanzania afu na represent Tanzania kabisa.
Hivi mzee ni mtu wa wapi kwa hapa Bongo? Kwa sababu kashakuwa half caste, lakini najua kuna sehemu kachukua.
Baba yangu natoka huku Kinondoni Block 51. Lakini kabila yetu ni Muhaya.
Oh, haya.
Haya.
Bukoba, Bukoba hiyo mzee.
Yeah, bibi yangu natoka Bukoba.
Hivi katika picture ambayo tunaiona kwa watu wa magharibi mwa dunia, kabla tujazungumza kuhusiana na mziki wako mwanangu, tunaona vijana ambao wanatafuta kipato, wanatafuta maisha magharibi mwa dunia, wanapitia struggle sana kiasi kwamba hata tuseme ile mauaji ya watu weusi kwa weusi kwa maeneo kama hayo kinakuwa ni kitu kama kinaonekana cha kawaida. Wewe upo pale, unahisi ni nini haswa kinachagiza mambo kama yale sisi tunayaona au yanatokea kwa kule Canada, Marekani na nini?
Hata ya pole Kiswahili yangu inasumbua kidogo, lakini unasemaje?
Be you, bro. Mix it up, brother.
Yeah, so anasema maisha ya Canada iko tofauti kuliko huko, lakini sio tofauti sana. Kule ni developed sana, lakini still hustle. We have to hustle there. Kule tuna hustle sana, tuna grind sana. Tunapata matatizo mengi na wazungu kule na waskari kule. So it's kind of hard to be black in Canada, unajua. Huku Tanzania watu wanafikiri mimi mzungu, mimi sio mzungu. My skin iko mweupe, lakini mimi sio mzungu, mimi African.
Yeah,
So in Canada it's like it doesn't matter kama if you're light skin, dark skin, we're all weusi kule. Kwa hiyo tunapata shida kibao kule na like waskari, wanafuata sana. It's a hard life over there, you know what I mean? It's not the way that watu wanafikiria huku maisha ya Canada, unajua.
Yeah, of course na ile police brutality source yake ni nini?
Yeah.
Yani nyi mshai kujua kwa nini tunakuwa tortured kiasi hiki?
Hata Canada na America tofauti kidogo, sababu America unapata nani like police brutality sana kuliko Canada, lakini Canada tunapata pia, lakini sio kama America. Canada tunaishi kwa amani kidogo kuliko Marekani, lakini tunapata pia kule. It's a bit hard like lakini hata inategemea ambao like unakaa na nani kule, like you know what I mean, how you move and stuff, and like kama like what areas you go to kule, unajua. But tunapata kule, lakini sio kama America. America is way worse than what we're dealing with.
Si ndio? Pale Canada bana naambiwa kwa kina Drake hapa kwenu hapa.
Drake anatoka Toronto, mimi natoka Canada Magharibi. So natoka Calgary. Sijui watu wengi hawajui Calgary, lakini mimi natoka Calgary lakini naishi Vancouver. Drake anatoka Toronto, so inakuwa mbali sana, hata kwenye ndege tukua like kama masaa 5 kwenye ndege.
Si ndio?
So mbali, yeah. Lakini hata hajakaa Canada pia, anakaa Marekani sana
Safi.
Lakini
kwa
Si ndio?
sikakulia kule au
Si ndo kwao?
yeah.
mnamkataa?
Ndo kwao huko.
Hatujamwona kule.
Humtaki. Bana kwenye kupitia 0683 80 29 66 kuna watu wanatuma SMS zao hapa. Jana anasema Kanabino ni mnoma sana kwenye hizo kazi. Angelink na akina Young Thug, muulize ashai kupata idea hiyo. Ashai kulink na idea kulink nao Wanyamwezi wenzio.
Wanyamwezi sio?
Asante sana kwa swali hilo. Bado tunaendelea, unajua, lakini so far so good. Tunashirikiana na watu tofauti tofauti akiwemo na AK Slim anakuja vizuri na yeye kutokea Canada. Kuna watu wengine wanatokea South Africa, kuna wengine wanatokea Marekani pia. Kwa hiyo we gonna get there mdogo mdogo, yeah.
Si ndio? Mshikaji mwingine anasema jamani bright sana, ni kama nikimbishi vile. Songesha bro, ja bless niti Albert Mnyambugwe aka Ngwea kutoka Chuga Morombo. Jamaa anasema anaitwa Ima Boy Mhomi kutoka Majengo, mtaa wa Maendeleo, kipande cha Singida. Tuko pamoja sana, mwambie Kanabino. Sawa.
Nini? Soma message imesema.
Nitamwambia. So case, washikaji zangu wengi bado wanatuma SMS hapa, lakini pia tuko na project mpya, si ndivyo?
Of course, yeah, of course.
Inabidi tuisikilize.
Yeah.
Inabidi tusikize hiyo project, yeah.
Aha, tuintroduce basi afu bwana Wakanda aje hapa kwa ajili ya mazungumzo mengi kuhusiana na mambo ya michezo sasa.
Yo yo.
K-Slim, tuambie kuhusiana na wimbo wako mpya.
Tayari nimeshatoa EP na
Bwana kuhusu nani bana saizi?
Motra naye, Motra naye. Though kabla hatujamsikia Malume, nataka nisikie pia kutoka kwa Kanabino kwa sababu tulipiga story by the way na Young Lunya juzi. Ilikuwa ni Jumatatu. Akanambia yeye kwake hamind masuala ya kudisiana, lakini the only thing ambao ana mind ni pale vitu ambavyo vinafika personal au kuhusisha vitu ambavyo hahusiki navyo. Wewe pia ni mmoja wa wasanii ambao wamedisiwa, lakini hujawahi kusikika hata kwenye ngoma moja ukimdisi msanii yoyote. Unajihisi kuwa disrespect kwa kiwango gani?
Mike hiyo Bino. Msogezee Mike. Msogezeeni Mike mwanangu.
Bino nakusikiza wewe ujue.
Ndugu msanii.
Is fresh, eh? Umekatakaza?
Hamna. Mimi nakusikiza wewe. Is cool na mwingine akitaka kuja afanye akuchane pia fresh.
Any comment Bino, kama kuna comment kuhusiana na swali la Rich? Any comment?
Au nisaidie kumwekea mic vizuri. Ukuta iko mbali labda. Ukuta mic nayo iko mbali labda Bino.
Yeah, mambo ya hip hop haya. Hip hop. Unamsogezea mwanao Mike. Mama, mlikuwa mnaongea vizuri muda sio mrefu hapa.
Bino mwanangu, mimi nataka nimsikie akisema chochote kile. Ni sawa umekuwa disrespected kwa sababu hauhusikagi kwenye michongo hiyo, ni kama umehusishwa.
Kakaa kimya lakini katagiwa.
Kwa lazima tusikie neno kutoka kwako kaka.
Sasa sikiliza, wakati Bino anajiweka sawa Richi, ngoja nikwambie kuhusiana na issue ambayo imetokea kwa Moni.
Malume anasemaje?
Malume bana, Malume limemshinda.
Malume hajakaa kimya.
Malume na katika vitu ambavyo ameviona kabisa viko sawa ni Bino pia kuhusishwa kwenye haya masuala ya michongo michongo kudisiana na vitu vingine kama hivyo. Lakini unakumbuka ile comment ya Motra the Future juzi hapa aliposema kwamba yeye alishuhudia demu wa Moni anachukuliwa. Amesema hapa juzi. Yale yote ameyazungumza Moni. Na kwanza tukataka kujua yeye kama bwana Malume ana lipi la kushare kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea.
Kuhusiana na issue inayoendelea, nilikuwa niko busy kwanza kidogo, lakini jana nimeona baadhi ya interview ambazo mzee baba anasema kwamba nimekuwa nikimwongelea kwenye nyimbo zaidi ya moja, nyimbo kama tatu, kwamba sisi masnitch tunarekodi nyimbo hatutoi, umeelewa, sijui hivi na hivi kadha wa kadha, umeelewa, kiachila mbali mambo alioongelea kwenye ngoma, ambayo hicho kitu kwanza nilichokuja mimi kukiongea ni kwa fact kwamba mwanzo wa diss ulipoanza ulianza 2021 alipokuwa toa ngoma yake inaitwa Weupe, umeelewa, ilikuwa ni Disemba 3, 2021, umeelewa. Hip Hop is Dead imetoka Februari 29, 2024. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani unaweza kuona hapo nani ambaye alikuwa ameanza hizo chokochoko za kusema ana diss au anavyoongelea. Kwa hiyo kama unavyoona yeye kwamba usnitch unaanzia hapo kwanza, kwamba mimi na wewe tulikuwa tuko sawa, tulikuwa tuna tatizo, tulikuwa tujue kutofautiana, lakini from nowhere umekuja ukaanza kunidiss 2021. So naporudi kutoa comeback yangu mimi, umeelewa, nasikia naanza kusikia sikia vilio vilio na milio. Na hiyo yote imetokana na interview wakati tunatambulisha Pele kwenye moja ya interview ambayo kuna freestyle ambayo nilikuwa nimepiga tu ambayo ilikuwa imekuwepo tu, verse haijarekodiwa, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa katika kuweka sawa, unapokuwa unaona mtu sasa anazidi hata kuongea hadi kwenye media kwamba inakuwaje jamaa wangu ananiongelea mimi, nikija nikiongea wenyewe wanajifanya wanalalamika sijui nini na nini na nini. Yeye ndo alianza kufanya mitikasi na watu wanarudi ku comeback na watu wanaendelea kupambana na muziki kwenye kuangalia muziki unawapa vipi manufaa na faida, sio only tu kwamba ni kwenye kudiss na kufanya nini, umeelewa? Kwa hiyo naombea hata hizo diss track zake zinavyokuwa angalau hata zimpe hata show mbili tatu angalau, umeelewa, njaa zipungue kidogo, kwa sababu hivi vitu vyote vinaonekana tu kwamba mtu angekuwa hata na kibunda au njaa kweli ingekuwa imepungua, usingeweza kuona mtu anakuwa ananengeneka kwenye kuongea ongea vitu ambavyo havina msingi.
Sawa, hayo ni maelezo ya mwanzo ya mwanangu Moni, lakini Moni pia akaona aisee haiwezi ikaishia hapo, akakandamiza tena kitu kingine. Msikilize Moni anamalizia kuhusiana na issue yake na bwana Motra the Future kwamba sasa tunafanyaje, kuna nini mzee wangu?
Kwa hiyo sijawahi kumuongelea Motra the Future wala kutamani kumuongelea Motra the Future mpaka alipo ni diss kwenye ngoma yake, na bakola zitaendelea, yani umeelewa. Na kama mimi mtu anajitokeza kwenye diss, mimi naweza nikaenda naye hata miaka 10 hata 20. Kwa hiyo bakola zitaendelea na micharazo itaendelea kama kawaida, umeelewa, mpaka tusikie mama milio uf.
Malume meucho sasa.
Nataka kuacha kwamba mambo yaishe.
Anadisiana miaka 10. Ah, sasa hiyo si seals hizo.
Yaani hapo kwa namna ambavyo Moni amelichukulia personal kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye anaamini kabisa havikupaswa kuongewa. Yaani hakutegemea kumsikia Motra ana address baadhi ya mambo kwenye diss zake. Kitu ambacho kiuhalisia yeye kama Malume ameona lazima tuwe tunajaribu kuweka mambo sawa ili tukae kwenye mstari ambao mimi naamini uko sahihi. Ushaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo yeye kaliweka hilo.
Bana Wakanda si ndio huyu hapa? Tunaendaje? Mwanetu hapa ametokea kipande cha ana represent kutoka Canada TZ, yani ni mwanetu au vipi?
Yeah.
Kipi kisha kutokea hicho ambacho kina relate Ukanada fulani hivi umbele mbele na ubongo bongo kwenye sports?
Mbele mbele. Bwana, zamani kidogo kwenye kipindi cha karibu na 2010 hivi timu ya taifa ya Tanzania iliwahi kucheza mechi moja na timu ya kutoka nchini Canada inaitwa Vancouver Whitecaps.
Ndio. Si ndio?
Hiyo Vancouver Whitecaps bwana ilikuja nchini Tanzania kwa ajili ya kambi na ikacheza mechi moja na timu yetu ya taifa, na baada ya hapo wachezaji kadhaa walisajiliwa kutoka timu za Tanzania na walienda kucheza hiyo Vancouver Whitecaps. At that time akiwepo beki kitasa kabisa almaarufu kwa jina la Nadir Haroub Cannavaro Upapa, lakini pia aliondoka Nizar Khalfan.
Si ndio?
Lakini sasa hivi kutoka hapo nchini Canada kwenye klabu hiyo hiyo ya Vancouver tunaye bwana kijana wetu kutoka nchini Tanzania na anautwanga pale. Huyu bwana anatoka mitaa ya Mbande, Azam Complex, Chamazi. Si mwingine bwana, huyu ni Cyprian Kachwele. Sasa imagine wewe mara ngapi umewahi kuona timu, yani klabu kama klabu inacheza na timu ya taifa? Ile Vancouver ilicheza na timu ya taifa.
Bana.
Walijikusanya Vancouver wakaja nchini afu wakakutwanga na timu ya taifa na bado yani ubora ule wa Tanzania, yani maana timu ya taifa naamini ndio combine ya Tanzania.
Si ndio?
Sasa ubora wa ile combine ya Tanzania kipindi kile bado ilichezea chuma tatu kutoka kwa Vancouver Whitecaps. Bwana ilikuwa bonge moja la mechi ilipigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa.
Si ndio?